Wakazi wa kata ya Lamadi katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu wanatarajia kupiga kura ya siri wakati wowote kuanzia sasa kwa lengo la kuwabaini watuhumiwa wa mauaji ya watoto. Zoezi hilo linatarajiwa kufanyika mbele ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka baada ya kushindikana juzi Jumanne kwa madai ya wakazi hao kuhofia usalama wao. Mpaka sasa watoto wanne wameshauawa katika matukio yanayohusishwa na ushirikina hasa kwa wafanyabiashara maarufu kama Chumaulete, huku polisi nao wakituhumiwa kutotekeleza ipasavyo majukumu yao. Na hivi sasa moja kwa moja katika simu tunaungana na mwandishi wetu Rehema Evans wa mkoani Simiyu akiwa tayari huko Lamadi ambapo zoezi hilo linatarajiwa kufanyika. Rehema, habari ya mchana huu, pengine tuambie zoezi limeshaanza?
Salama Raymond, habari za kwako?
Huku kwema kabisa. Zoezi la upigaji kura kuwabaini watuhumiwa wa matukio ya mauaji huko Lamadi limeshaanza mpaka muda huu?
Ndiyo, niko eneo la tukio hivi sasa na tayari zoezi limekwisha kuanza, japo mkuu wa mkoa bado hajafika, anasubiriwa, lakini kwa ajili ya kuokoa muda wananchi wanaendelea na zoezi hilo, na wananchi wamejitokeza kwa wingi, ni mamia ya watu. Pia kwa kutazama haraka haraka yaweza kuwa hata zaidi ya watu 900 na wapo hapa. Zoezi linaendelea kwa amani kabisa, hawana wasiwasi wowote, wanasubiri tu mkuu wa mkoa akija, nadhani kura zitahesabiwa na wale watakaotajwa basi vyombo vya dola vitaweza kuwachukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi dhidi yao.
Kwa unavyotazama wakazi wa Lamadi muda huu, unaweza kuona kwenye nyuso zao nini ambacho unaweza ukakisoma kwao? Kwa sababu tunakumbuka kwamba awali zoezi hili liliingia shida kidogo baada ya watu kuonyesha kwamba hawana imani, na sasa leo hii nafasi ndio hiyo ipo. Unazitazama vipi nyuso zao?
Nyuso zao zinaonyesha matumaini, hawana wasiwasi kwa leo, kwa sababu hiyo njia ni njia ambayo waliipendekeza wao wenyewe. Wana imani na nafsi zao binafsi, hawana imani na mtu mwingine kwamba wakaenda polisi labda akamwambia ni mtu fulani, au akamwambia mkuu wa mkoa kwa njia ya simu akamtumia message kwamba ni mtu fulani. Wanajiamini wao wenyewe. Kwa hiyo kupitia kuandika yeye mwenyewe binafsi kwa njia ya siri akaweka jina pale bila mtu yote akijua kama ni yeye aliyemtaja, waliona ni kitu ambacho watakuwa salama zaidi. Kwa hiyo wako wana amani, hawana wasiwasi, zoezi linaendelea vizuri.
Zoezi hili la upigaji kura ya siri kuwabaini hawa wanaotuhumiwa kwa mauaji huko Lamadi Simiyu, matokeo yake yanatarajiwa kutangazwa hii leo, pengine mkuu wa mkoa atakapofika, ama utaratibu walioweka ni upi?
Mpaka atakapofika mkuu wa mkoa atatujuza kama matokeo yatatolewa leo ama la, lakini nadhani kwa jinsi wananchi walivyo na shauku ya kupata kupata majibu hayo, nina imani japo sio taarifa rasmi yataweza kutangaza siku ya leo.